Kaunti ya Uasin Gishu Johnathan Bii ameitaka serikali kuchunguza makundi ambayo yanatumia mikutano yao kuwaingiza vijana katika vikundi vya mahusiano ya jinsia moja na uuzaji wa dawa za kulevya. Bii amehoji vijana wengi wamo katika hatari ya kupotoka kimaadili iwapo mashirika hayo yataendelea na kazi bila kuchunguzwa kwa mienendo yao.
Gavana huyo akizungumza katika hafla ya madaraka iliyofanyika kutoka kaunti ndogo ya Moiben, ameonya vikali kwa wanaohusika na kuitaka serikali kuu kuwatia nguvuni. Aidha, ameweza kuifanya nia yake kukabiliana na mayendo hayo.
Alafu kuna tabia mbaya imetokea hapa Uasin Gishu, na mimi nataka nimwambie county commissioner wetu afanye uchunguzi kabisa. Kuna watu ambao wanatumia sana vijana kwa kuuza, ku abuse drugs, ile substances ile mbaya kama cocaine na nini, na kuna group ingine wanajifanya kama ni NGOs, na mfanye uchunguzi pia ati masivo sivo sijui nini. Sasa wana recruit vijana wetu kwa mambo ya wanaume kwa wanaume kuoana. Sasa wanaendelea saa hizi, chunguza mahali kijana yako wako, ongelesha kijana yako, kuwa na wakati ya kuongelesha watoto wako nyumbani.
Hata hivyo, kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu Daktari Edison Nyale amehakikisha usalama wakazi wa eneo hilo wakati wa kongamano la ugatuzi utakaofanyika mwezi wa 8, akiwahakikisha wenyeji usalama wao.
Vitengo vya kiusalama, nataka niwahakikishie wananchi na wageni wote ambao watatembelea mwezi wa Agasti ya kwamba mipango iko sawa na pia mipangilio ya kiusalama pia iko ngangari.
Nikiripotia runinga ya Look Up, Achimatumona.